Mkuu wa kazi, mambo vipi?
Safi tu.
Karibu sana.
Asante sana EBM Headquarter Tanzania.
Ya Tanzania hii hapa sasa.
Okay.
Watu wengi wanakujua kama kwa jina la Duka Huru.
Yeah.
Kwa nini ulijiita Duka Huru?
Actually Duka Huru ilikuwa ni idea ya kutengeneza e-commerce website kama Alibaba au eBay. Lakini sasa kibongobongo fund zikawa hazijatosha. Nikasema kwa sasa hivi kwanza nifundishe watu kwanza waelewe mtandao, waelewe namna ya kununua vitu mtandao, kufanya biashara mtandaoni. Baadaye wale watu nitafanya conversion ya kuwabadilisha sasa kuwa wanunuzi wa kutoka Duka Huru.
Kwa hiyo wewe mtu akwambia jina lako ni nani, huwa unajitambulisha kama Duka Huru au unajitambulisha jina lako halisi?
Najiita Shamsi wa Duka Huru.
Kwa sababu mimi kipindi fulani nakuuliza jina sasa naitwa Ernest, naitwa EBM, naitwa Makulilo. Kwa hiyo unakuwa kwa sababu unakuwa confused yani. Yeah. Hiyo vizuri zaidi.
Yeah.
Na masuala ya mtandao, wewe ni mtaalamu mmoja wa hali ya juu. Mtu akupata tatizo tu, nakumbuka siku moja tumekaa pale uko mtu anakuja tata, sekunde 5 tu unasolve tatizo la mtu. Umevisomea hivi vitu, umevijuaje juaje interest ya haya mambo ya Instagram, yani hizi tech uliyopata wapi?
Haraka haraka mimi nimeajiriwa Star Times wakati nakuja Tanzania wanapata contract na serikali. Mimi nilikuwa katika one of the system operation, nilikuwa ni system administrator.
Yeah.
So nilifanya na kama kazi nikapata exposure kubwa na Wachina, nikajua algorithm zinafanyaje kazi na kadhalika. Baada ya pale nikatoka nafanya kazi Kenya, Nyayo, nako nikapata exposure ya wageni kule. So nikarudi Tanzania nikaangalia Tanzania tunavyochukua teknolojia na mitandao sio sawa. So nikaanza kupiga vitabu.
Bado.
Soma vitabu, napewa material, nasoma vitabu, napewa material, nikaanza kuingia kwenye field.
Okay.
Mpaka nikaifanya ikawa career kabisa.
Sasa lakini haya ni mambo tunazungumzia ukubwa. Ni wewe kubofya kompyuta kwa mara ya kwanza ulibofya ukiwa na miaka mingapi?
Ilikuwa ni 2005, nilikuwa na 2005 actually, na nikatengeneza blog inaitwa ramusnet.blogspot.com.
Enzi hizo blog ndio blog kweli.
Bwana we, yani ilikuwa ndo kama, so nimetengeneza blog nikawa na posti kuhusu folder ni nini, nilikuwa na posti kuhusu vitu kuhusu kompyuta tu, kwa sababu mimi nimesoma computer engineer, Cisco networking. Kwa hiyo nikawa nasoma fundisha kuhusu kompyuta. Lakini teknolojia ya mitandao sasa, hizi platforms, mitandao, hizi apps za kununua vitu, nimekuja kuanza rasmi 2012 baada ya kuacha kazi Star Times.
Okay. Kwa sasa hivi unajisema ni full time.
Sasa hivi ni full time.
Okay.
Yeah.
Maisha full time yanaendaje?
Maisha full time mazuri kwa sababu unajiadjust na muda wako, unajiadjust na ratiba yako. Yeah.
Lakini moja kati ya kitu ya misconception ya full time kama umejiajiri mwenyewe, watu wanadhani kwamba unafanya vitu unalotaka. Lakini kitu kinachokosea ni kwamba wanasahau ni kwamba ukiwa self-employed full time on your own unafanya kazi masaa mengi tofauti kama ukiwa umeajiriwa. Watu wengine wanalisahau hilo. Kwa hiyo baadaye kuja kuchanganya, mimi sasa niko full time nimejioni mwenyewe, nitakuwa nalala mpaka saa 7 mchana, afa kwenye uhalisia ndio nalala masaa 3 4.
Yeah. Kwenye food chain ya kuajiriwa na kujiajiri, kuajiriwa unalipwa wa mwisho. Kwenye kuajiriwa unalipwa wa kwanza, kwenye kujiajiri unalipwa wa mwisho.
Yeah.
Kwa sababu lazima uhakikishe taxes zimelipwa, uhakikishe vitu vimelipwa. Yaani wewe wa mwisho. Kwa hiyo kwenye kujiajiri bwana sio rahisi rahisi, ni hustle.
Na mwisho. Kwa hiyo miaka 5 10 ijayo, Duka Huru utakuwa umefika wapi?
Hopefully nataka, kuna malengo ya app, kuna malengo ya site ile ya lengo la mwanzo la Duka Huru kutengeneza site ambayo inafanya e-commerce, lakini inshallah Mungu akijalia tunaangalia exposure nyingi zaidi kutana kina EBM, tutengeneze exposure kimataifa ili kuwa ndo tunaweza tuka-implement hizi. Kwa Afrika unajua watu wengi wanaotengeneza e-commerce website, naweza kusema janja janja nyingi. Yaani hamna mtu anaweza kukaa na wewe mkatengeneza mchakato unaoeleweka.
Yaani unadondosha kitu kama Amazon kweli yani.
Yes, kitu kama Amazon, hata kama nitakuwa tu by share, lakini at least lengo langu likiwa linaishi, mimi ndo hiyo ndo maono ninayotaka.
Okay. Kwa hiyo ndio legacy yako ambayo unataka uiache mbeleni hiyo hapo.
Yes, yes. Yeah.
Moja ya kitu kingine ambacho unakifanya ni unafanya training katika groups au katika corporate world, lakini vile vile unafanya individual consultation.
Yes.
How do you divide your time katika vitu vya namna hiyo hapo?
Kwanza una limit sehemu moja katika muda. Ukianza kujiajiri katika shughuli kama hizi, unapunguza muda wa kulala na muda wa ku-entertain. Kwa hiyo ukipunguza ule muda unajazia pale kwenye muda wa kwa sababu huwezi kufundisha watu kila siku mwenyewe usomi, utafuti material mapya.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ongeze masaa 4 ya kusoma kila siku, ongeze masaa 6 ya, kwa hiyo nagawa muda kwa nikiwa nasoma in personal level na material yake, nikiwa nasoma corporate level na material yake. Kwa hiyo napunguza muda wa kulala. Sasa hivi nakuta nalala masaa 5, 6, hardly 7, lakini mara 5, 6 ndo muda, kwa sababu I need to learn a lot.
Kwa hiyo unapata muda wa kumsikiliza mzee kukohoa Harmonize, kina Diamond, unapata muda huo?
Kama sasa nimetoka wakati nakuja hapa headquarter, ndo kwenye gari nilikuwa nasikiliza nyimbo ya jamaa moja na worship Mungu, Breathe Upon Me, ndo napata muda wa kusikiliza kidogo, lakini muda mwingine amna muda.
Ni ngumu mno. Kwa kweli. Sa mtu akitaka personal consultation au corporate consultation au kwamba bwana sisi ni CRDB tunataka uje kutrain kitu fulani, kama marketing team yao au vitu gani, procedure ni zipi za mtu anawasiliana na wewe kwa kutumia njia za namna gani?
Yeah. Aha, mimi nina kitu kinaitwa sales funnel yangu. Sales funnel inapima utayari wa mtu, uelewa kitu anachokitaka, alafu affordability. Nina charges za corporate ambazo zinaanzia kuanzia dola 200, 250, 275, alafu na personal level kuanzia dola 65 mpaka 175. Lakini inategemeana na topic na duration ya kitu anachotaka kujifunza. Kwa hiyo kinaweza kuwa labda one time consultation, labda lisaa au lisaa na nusu, nitachaji kuanzia dola 65.
Yeah.
Baada ya kupiana naye consultation, lazima nimpe material ambayo nimekuwa nimeshaiandaa. Ndio maana mtu lazima afanye pre-booking at least siku 3 au 4 before, ili nami niandae material. Baada ya consultation nitampa material yake kwa sababu ya kurevise na kupitia ile ambayo tumeelekezana.
Okay. Kwa hiyo ni very systematic.
Very much.
Yeah.
Sijapata tu kama nilivyokuambia wataalamu wa vizuri kukaa nao, nikatengeneza mfumo ambayo mtu anaweza akaingia bila kubook consultation one on one, na mimi atanunua tu material, atayapitia, then ata come up na questions. Ataniambia bana nakuhitaji kwa sababu ya maswali.
Yeah. Na upande wa paid webinar umeshaanza kufanya kitu kama cha namna ile pale, yani unaweza kusema bwana, regardless nchi unatoka nchi gani, tarehe fulani nitakuwa na master class saa ngapi mpaka saa ngapi, una book in advance $100 au $50, nahitaji watu 100 mfano. Umesha kufanya za namna ile pale?
Ya, nimefanya na currently inaanza tarehe 7 Jumanne hapa. Nyingine inafanya mentorship program ya siku 21. Hii ni program ambayo inagawa siku 7, siku 7, siku 7. Siku ya kwanza inaanza lead generation, siku 7 za pili zinaitwa lead nurture, siku ya 7 za mwisho zinaitwa lead conversion. Watu wanaanza biashara leo wanataka uze leo leo. Hamna.
Yeah.
Lazima utengeneze relationship. Kama vile unataka kumchukua mtu for a date. Huwezi kumwambia tu mambo I take you for a date. No, they have to know your name, your last name, your background a little bit.
Yeah.
Kwa hiyo nataka niwafundishe watu how to create relationship na wateja, watengeneze loyalty, watengeneze trust mpaka wa convert sasa wanunue. Ni hizi siku 21. Kwa hiyo ninafanya kama hizo na huwa natangaza wiki au wiki moja na nusu.
Okay.
Yeah.
Na katika unavyoona wewe, wateja wengi ni under the age of 30 au 30 and above, na kwa nini
Ni under the age of 35.
under the age of 35? Kwa nini wengi wanakuwa katika ile age bracket?
Pale nadhani ndo mtu anapata alert ya maisha kwamba yeah, I have to be serious na kitu ninachokifanya, au inabidi niinvest zaidi, au amestumble, ameanza biashara mwenyewe kwa akili yake akafika sehemu kastuck, anahitaji guidance ya mtu anayeelewa mambo, ndo wengi wanakuja. Na jinsia wise, 98% ni wanawake.
Kwa nini wanaume viburi?
Ah, yes.
Ego.
Ego. Ego, lakini sio kwamba hawataki, wanataka, sema wanataka tu. Unajua Tanzania tuna nature ya kutaka vitu easy. Bibi nataka nikuone, nataka nikuone, haviendi vitu kirahisi hivyo.
Yeah.
Lakini sasa wanawake wengi wanakuwa wana take action. Bana, mimi nataka unisaidie, nataka uniguide. Yeah.
Okay. Wakati umeamua kusema kwamba unaacha kazi naingia full time mwenyewe, huwa kawaida tuna wazazi, tuna ndugu, marafiki ambao ni wa karibu sana, walikuelewa, walikuona kama kichaa fulani kwamba wewe vipi tena unaacha kuajiliwa, security hii bwana.
Nikaambiwa navuta bangi. Niliambiwa navuta bangi. Maana kazi ya mwisho kuacha nilikuwa nafanya kazi TRA Mwenge hapo namba 8 pale kwa Mama Ongera. So naacha kazi mpaka Mama Ongera kanuna. Watu wanaroga waingie huko unaondoka. Nikamwambia naona kama future huku ni itastumble. I think this will be the right way. Mna mtu amenielewa hii. Ikachukua kama mwaka, mwaka na nusu, miaka miwili. Baada ya kuniona stage moja na kina Profesa Busara, kina Dr. Amina, wakasema ah, kumbe hichi kitu ni serious.
Yeah.
Lakini iliwachukua miaka miwili na nusu kuona kwamba hichi kitu ni nachokifanya ni
Kwa sababu ni changamoto kubwa, kwa sababu wengi tunasoma kwa lengo kubwa kwenda kuajiliwa.
yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiona mtu ambaye anaacha kazi naenda kufanya kitu changu mwenyewe, inakuwa ni kasheshe, yaani mtu unaonekana kama kichaa fulani, na hiyo ni inafanya watu wengi wasitimize ndoto zao kutokana na pressure kutoka kwenye familia, kwa close friends, kazini kwenyewe.
Keshe. Yeah.
Hiyo ni changamoto nyingine na yenyewe.
Jamii yetu inachangia sana kutuzuia hapa tusipige hatua jamii.
Yeah, hilo ni janga lingine. Sijajua katika mfumo wa kielimu utakuwaje hapo na mfumo wa makuzi, lakini inabidi hivi vibadilike. Sasa hivi pressure inazidi kuwa kubwa sababu unakuta umempeleka mtoto kuanzia private sijui mpaka amefika kule juu, expectation kwamba atakuja kuwa manager wa CRDB, manager wa TRA, manager wa kampuni sijui Simba Cement, alafu unabaki unakuona unaanza kubeti mtaani.
Yeah. Unajua ajira yetu cha shida ni kwamba hata juzi tulifanya kikao na waziri pia, ni mimi nikatoa mawazo nikasema ajira yetu inafundisha kitu ambacho ni cha darasani, sio cha mtaani. Hata walimu wengi wanatufundisha biashara ni mwalimu ambaye hajawahi kuanza biashara hata ya pipi. Yeye hajui kuna loss, hajui kuna, yani hajui chochote.
Ndio hapo.
Kwa hiyo nadhani vijana sasa hivi wanaanza kuona hamna advantage ya kusubiria kuwa meneja wa CRDB, ni ujitengeneze mwenyewe uwe.
Exactly.
Yeah.
Kitu kama cha namna hiyo hapo. Na umeshaenda kufanya kuwa invited kwenda kama kutoa inspirational au base zile blueprint kwa wanafunzi wa shule ya msingi, sekondari, vyuo vya biashara.
Ya, nilifanya chuo cha Kilimanjaro International cha Dar es Salaam na pia nimealikwa katika taasisi moja ya kibinafsi, ni NGO. Yeah, so far hapa. Lakini sasa hivi natamani international invitation.
Uje mizuri mkuu.
Nitakuja. Nitakuja mimi naacha tu hiyo hicho kiporo, lakini siku moja nitakuja hapa hapa nitawaambia kitu kutoka EBM.
Kwa kweli ya kuna bidi tufanye partnership ambayo ya kueleweka, tufanye mambo makubwa zaidi, kwa sababu ni kwamba haya unayofanya ni worldwide implementation, sio kwamba ni applicable kwa Tanzania tu.
Hamna neno. Kabisa. Yeah.
Kwa sababu unakuta kwamba sisi mfano wa Tanzania tuko kule nje, ni kwamba vile vile unavyozungumza hapa kama kuna uoga kule kule mtu unajua nikipiga kazi napiga dola 20, kwa nini niache kazi nikahangaike na vitu vinginevyo? Unakuwa comfortable vile vile. Haya, hata kama unafanya kazi bwana, ile pata nianze part time, nianzishe kitu fulani, hajui unakuta uko busy na kupiga boxi au kupiga kazi fulani au nurse kazi gani, huna muda wa kwenda ule muda wa kuweza kujua Instagram unafanyaje, TikTok unafanya kama katika mauzo, yaani zile basic foundation watu tunakuwa hatuna.
Yeah. Yeah.
Alafu kitu kingine ni kwamba hivi vitu ukiviona kwenye Instagram anavifanya mfano mzungu fulani, unasema poa tu, lakini wengineo you cannot relate, lakini huyu ni Duka Huru, ni Mtanzania mwenzangu na anafanya hichi kitu, yeah, hii inawezekana. Unaona kuna ile kati ya kurelate, kama mtu anasoma kitabu cha Michelle Obama au Barack Obama, yes, lakini kwamba mtu akwambia bwana wale ni Marekani, utasema nini?
Yeah.
Tusome kitabu cha vile cha Mtanzania mengi amepita njia hii amefanikiwa, inaleta maana zaidi. Yes, cha Barack Obama kuinspire, lakini mtu sasa akaja na claim kwamba useme, unajua kama binadamu tunatafuta excuse ya kuwa na block, kwa nini nisifanye kitu fulani?
Yes, yes.
Sema kule si Marekani bwana, alikuwa mtu wa single mother sijui hivi na hivi, nitajua ngapi amefanikiwa kubongo. Haya, msome kama Baya hana kitabu, soma kitabu cha Diamond kama anacho, unaona wewe mwa sasa soma cha kina Zitto kama wanacho, au soma cha Kikwete kama wanacho. Kwa hiyo unavyosoma vile vile na watu living examples kama wewe tunakuangalia, ni Mtanzania mzuri unatufundisha hivi vitu, we can relate more kulikoni ana British accent ya Beckham huko, hatuwezi kumuelewa, lakini bwana hivi ni huko kwa mazingira yao, tutaka mazingira yetu.
Mtu mwingine.
Kwa hiyo bwana, huduma yako inahitajika zaidi.
Mimi kupitia EBM Scholars nilinifungua kujifunza vitu vya kimataifa. Mfano nimeona kupitia EBM nimeangalia maisha ya Watanzania wanaishi Marekani. Na mimi napenda kujifunza bana. Nimeshaanza kujifunza biashara za Tanzania anza kufanya akiwa Marekani, akiwa hata Uingereza kote. Mfano kwa Marekani na sema moja tu, sitasema nyingi. Kuna kitu kinaitwa vendor machines.
Yeah.
Nimestudy in and out, so I know namna gani naweza kukuingizia hela Mtanzania na hana hata aje kuwepo pale.
Yeah.
Kuna store zile unakodisha store zako unakuwa unapangishia watu. Anyway, ngoja tutakaa tu siku moja EBM alafu kama kamati.
Tukae bunge kama kamati. Hii ni intro tu kwanza wafahamu.
Hii ni intro tu. Iko siku tutawapa watu, kwa sababu Watanzania tunakaa kule tutaishia kufanya kazi zile za anafanya shift 4 mtu. Of course kutafuta hela kumudu maisha kule speed, lakini
Lakini unapata hela, lakini kwamba baada ukistaafu ni kwamba yaani kwamba kuna ile kwamba umepumzika umelala. Mtu anaweza kuchukua kwenye vending machine ile inaingia, au ATM yenyewe.
yeah.
Kuna jamaa mmoja anamiliki ATM. Yaani alipiga breakdown business ya ATM. Nikasema kumbe kuja ATM zinakwenda bei, nikasema sasa mimi namiliki nazo, anaje wala hamiliki hela. Anamiliki tu ATM machine.
So nadhani EBM tutakuja headquarter ya Marekani, alafu tuta mold wa Tanzania watoke kwenye idea kwenda Marekani kuajiriwa full time.
Kweli.
Tafuta namna ya kumiliki ATM nani, I mean, vendor machines zako, kumiliki sehemu za kufua zile zinaitwaje kule?
Yeah, nani laundromat.
Laundromat, kuna zile warehouse za kukodisha, unakodisha watu wanahifadhi vitu vyao.
Yeah.
Kuna vitu tutakaa na EBM hapa alafu vitakaa vizuri tu.
Yaani vitu vya msingi sana kwa sababu watu wanajisahau sana wanapozungumzia masuala kwenda ughaibuni, ni kazi dola ngapi, dola ngapi, lakini hatuzungumzii business wise, business wise, business wise.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo unajikuta kwamba ukishafanya kazi hata kuchukua likizo kuja nchini kwenu inakuwa ni ngumu.
Uwezi.
Unakuta kwamba yes una hela ile pale, lakini kampuni capitalist anakupa likizo siku 28, lakini hizo siku 28 mkataba utachukua mtoto wako anaumwa, sijui nini.
Yeah.
Kwa hiyo ile siku unataka kuchukua likizo hiyo baki siku 10. Sasa siku 10 upande Boeing mpaka Tanzania umetumia 2000, kwenda na kurudi umeshatumia siku 3 4, unabaki na siku 6.
Yeah.
Inakuwa ni ngumu.
Yes.
Kwa hiyo unashangaa mtu umesota miaka 4, 5 uje kugusa Tanzania. Sio kwamba hupapendi, no.
Yeah. Lakini ndo muda.
Mazingira yenyewe hayo hapo.
Yeah.
Mimi nakuja kukutana barabarani kwa muda mrefu, tumekuwa tuna either mimi natoka kwenye live zako, umekuja kwenye project zangu.
Yeah.
Napenda kushukuru kwanza, you are open kushare na kumshauri mtu na ku appreciate kitu cha mtu. Umekuwa balozi mzuri sana kwamba kukutana na mtu bwana, kuna unataka kitu fulani, kamwangalia mtu fulani. Sijajua huo moyo wa wewe kutokuwa kamati ya roho mbaya umeutoa wapi? Ni kwamba ni makuzi ya nyumbani, ni masomo, au ni kwamba tu ni mambo ya elimu ya dini? Hiyo base foundation yako ipi kwamba kuwa mtu ambao uko tayari kuona mafanikio ya mtu mwingine bila kuwa threatened na kutaka kushirikiana nao au kuwapa ushauri na wenyewe wafike mbali zaidi? Umeutoa. Wengine tunaogopa, tunakuwa na kamati ya roho mbaya kwa namna fulani, asiendelee huyo, bali nibaki tu kwenye piki. Kwa hiyo hiyo tabia imetokea katika mazingira gani?
Mimi najifunza mifano ya watu wanaofanikiwa. Mimi na acha nisitoe mfano wa mbali, tufanye mfano wa EBM. EBM kukaa ukaanza kumwambia mtu kwenda kufanya visa application process ni hii na hii na hii. Ile ndo tunaitaga mafanikio. Sisi tunaisikia mafanikio ni me, no, mafanikio ni wengine.
Yeah.
Kwa sababu hata sisi kwenye masomo ya branding tunasema brand is so unachosema ni yule anachosema. Kwa hiyo mtu akikusemea vibaya, your brand is ni mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu akisema vizuri, so nimejifunza how to grow, inabidi uache kwanza watu wa grow. Wewe ndo utakuwa rahisi ku grow. Sisi shida ni kwamba tunafanya maisha ya Kiafrika ya kutoka peke yako. Sasa kuna watu kuna vimbo wanaitwaga crab, kaa. Wale kaa, mvuvi akimvua akimweka kwenye ndoo inabidi afunike ndoo akiwa mmoja kwa sababu atatoka.
Yeah.
Ila wakiwa wengi afuniki ndoo kwa sababu wanashushana chini wenyewe. Sisi Tanzania na Afrika nzima, ili tufanikiwe inabidi turuhusu kila mtu atoke. Ili usitoke peke yako tukakurudisha chini. Maana Afrika ukitoka bwana peke yako tutataka hela nyanya, mama anaumwa, bibi anaumwa, so tutakurudisha chini.
Yeah.
So in order for you kufanikiwa, let others also wafanikiwe. Alafu na wewe utakuwa unafanikiwa kirahisi.
Hapo tunawakumbusha watu, acheni kamati ya roho mbaya.
Ero mbaya bwana.
Wewe kuna jamaa katika seminari, nilisoma seminari ya Ujiji. Padri mmoja alitupa mfano ambao concept ni hiyo hiyo. Kwa jamaa alikuwa ni kamati ya roho mbaya, roho mbaya kweli. Sasa kwamba jamaa alikuwa ana shamba lake la karanga na mihogo.
Yeah.
Siku moja mpita njia mmoja akawa anapita, njaa kali sana, akamuomba karanga jamaa, basi kwa sababu ile mbaya jamaa akamnyima. Lakini baadaye haya mchukue basi akamuoga na vikaranga akamtupia. Yaani sio kule kumpa, kumtupia tu ile. Jamaa akala hakufa, safari kaendelea.
Yeah.
Jamaa roho mbaya imeendelea, akafariki. Kufika kule kafunguliwa mlango wa hekalu kwenye judgment day. Kuangalia folder lake, kila kitu jamani ni mabaya, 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 mabaya. Wakaka motoni. Sasa kuna Bikira Maria akasema, bwana, hivi inawezekana kweli mtu akafanya maovu haya yote haya?
Hana zuri hata moja.
Tulie faili lake. Kuangalia sema alikuwa maisha ya mtu huyu jamaa huyu. Akufa mtu alimpa, sio alimtupia, alimpa mtu miogo na karanga. Jamaa sasa kamesha kule motoni. Wakaenda kuchukua kama miogo ile makaranga, bwana yeye mshika kama kidhibiti kile. Ashike ule muogo amvute apande juu. Sasa ile anamvuta pande juu, kula nyingine wanamshika miguu, bwana twende wote na sisi. Jamaa kamati mbali kaendelea kule kule. Nimeitwa mimi peke yangu, anapiga mateke.
Ah, roho mbaya kaendelea.
Mpaka ile mizizi ikakatika yani. Mpaka sema bwana huyu jamaa kweli kweli haki yake kubaki huko. Kwa hiyo naomba kwa mnazungumza kwamba wewe ukipanda juu mtu mwingine akija hakuathiri maisha yako.
Athiri hata kidogo.
Mimi mtu akija Marekani ameshinda green card lottery, akawa manager, akafika leo ukaendesha lori, ukafika leo ukaja kuwa nurse, ukawa doctor. Utakuwa na maisha mazuri kuliko ni mimi, lakini yale maisha yako wewe na Mungu wako, sio mimi.
Yes.
Kwamba mimi ukija ukifanikiwa kuliko ni mimi, mimi niumie. No.
Yeah.
Wewe utakubaki kama Mungu amepanga ufanikiwe, utafanikiwa tu.
Kabisa.
Kwa hiyo tusije kuwa kwamba yani ile block ya mafanikio ya mtu mwingine. Ila ukifanikiwa mimi nikakusaidia, moja, utakuwa na sifa nzuri kwa immigrants wengineo.
Yeah.
Mbili, utakuja kusaidia hata ndugu zangu, marafiki na watu wengineo. Kwa hiyo tunaendeleza ile trend ile pale ambayo with that note kwamba Hii tabia hiyo hapo inaanza unavyoamka asubuhi.
Ni kweli.
Unaamka asubuhi unaenda kwenye social media.
Mm.
Social media unaenda kufanya nini?
Yeah.
Account ya kwanza unaweza kumtukana mtu kwenye comment.
Mm.
Ukishaanza ile comment mbovu, unaibuka pale wimbo mbaya wa mtu mwingine.
Yeah.
Unakupa yani kupa unatoka pale kwenye siasa, anatuzingua mama. Yaani unaweza kulaumu kuanzia asubuhi mpaka mchana, mara konda amefanya nini? Matokeo yake ndio mbaya anaanza kujengeka kwa sababu ni behavior.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tubadilike. Ndio maana kuna watu wengine akiamka anaweza kaamka na Biblia au msahafu kidogo, neno fulani. Yaani unaweza kuwa na positive tone.
Kulainisha moyo.
Unaona, sio kulainisha moyo kwa nani, kwa pombe ile nani bia tamu. Kwa neno la Mungu, inspiration, vitu ambavyo ni positive na account unazozifuata.
Neno la Mungu, yes.
Umeshazungumza sana ya mambo.
Yeah. Mm.
Zile feeds zilizoibuka pale ni za namna gani?
Unajua kuna siku ulifundishaga, tulikutana seminar ulivyokuja Tanzania, ulisema wenzetu, nchi za wenzetu zilizoendelea kama Marekani wanaangalia sana behavior yako mitandaoni.
Yeah.
Unamzungumzia nani vibaya, unamzungumzia nchi gani vibaya. Sasa sisi mfano kwa Afrika Mashariki, kwa takwimu zangu nimejifunza content zinazofanya vizuri ni negative content.
Yeah.
Yaani leo mimi niamke nifanye hivi, EBM bwana ni mtu mmoja wewe. Mpuzi sana. Yaani watu wataniangalia sana kuliko niseme jamani, namna ya kupata hela, jitahidi uchukue miogo.
Yeah.
Yaani hawatanisikiliza hiyo.
Ndio hapo.
Kwa hiyo sasa hii inabidi tubadilishe. Na in East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, sisi tuna hiyo nature ya kuangalia content mbaya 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 mbaya.
Yeah, yani hiyo changamoto. Nakumbuka kuna jamaa mmoja mzungu, sio mzungu koko, sijui niseme sababu sio mzungu pase.
Yeah. Yeah.
Alishinda green card, alikuja Marekani.
Mm.
Sasa na yeye yani kwamba siku na tumesema mimi nimesha appreciate, nimesha post mara kadhaa kwenye YouTube yangu.
Mm.
Tumesema nimesha post, jamaa anafanya vizuri sasa, sababu anafanya green card lottery tu.
Yeah.
Jamaa yuko very knowledgeable hivi, nikamsifia. I wish among the people nataka tufanye collaboration huyu jamaa nikamtag nini, unaona? Kwenye comment alishakuja kwenye comment zangu, nimesha comment. Sasa siku la siku tu ameibuka yani kwamba bwana kila wakati akizungumza akiwa live lazima nitaje mimi in a negative way.
Mm. Yeah.
Sasa mimi akaandaa video kabisa na title ni mimi. Yaani video kama dakika nusu saa. Sasa kila mtu anatumia huyu jamaa mkosea nini? Nikasema sijamkosea chochote kile pale, wala sitaki kuongea naye hata siku moja. So mimi nataka nije kufanya collaboration kwa yani kufanya collaboration sababu tunadili masuala ya green card katika higher level.
Yeah.
Unifanye nini? Solution kwa hata sitaka kuangalia ile video wala sitaka kumjibu. Kwa sababu mwingine anataka vile ukijibu na umjibu mwanze vumai drama ambazo hazina maana.
Yeah.
Lakini huna haja kuwa negative. Lakini kama mimi na yeye tungefanya, yana mfano safi ya subscribers 50,000 tuseme, mimi nakwambia 150,000. Tungefanya maana watu wangu wengi wanaangalia, wengi na mwindozi watu kwa kile, yani kwamba ni win-win.
Yeah, angegain pia zaidi.
Unaona, lakini kwa sasa tatizo tunajikuta kwamba negativity na mbwembwe nyingi ambazo hazina maana yani.
Yeah. Negativity. Kuna siku ulisema tena, unajua mambo yote tunayasema, either umeshayafanya umeshayasema. Mimi narudia tu kama balozi. Ulishasema tena ukasema tuache roho mbaya. Mfano, wachache sana wametuambia kuhusu Marekani kuna fursa, Uingereza kuna fursa. Lakini wewe ulikuja plain sight like guys, Marekani, Uingereza kuna fursa, Canada kuna fursa, Australia kuna fursa. Lakini wengi wakienda Marekani ana portray wewe hukusije kabisa.
Maisha magumu, usije huku, baki huko huko tu yani.
Wewe DUKA HURU ushaanza kidogo kushapatapata jina, wewe baki huko.
Yeah.
Lakini wewe umeniona ukaniambia hivi, DUKA HURU, kwa nini usifikirie kuexpand kimataifa, upate invitation, uombe green card? Umeona? Sasa ile roho mbaya ya kushinda kumwambia mtu kwenda Marekani, unajua ni land of opportunity.
Yeah.
Yaani pale kuna unaweza kutokea na Biden 7, unaweza kutokea kina Bill Gates 800.
Yeah.
Ile nchi sio kama huku Afrika, wale washaji invest muda mrefu sana. Kwa hiyo hauwezi kusema kasenda EBM haiwezi tokea.
Ya, ndio hivi kwa kweli.
Tuache hiyo hatred jamani.
Bwana, mimi nashukuru sana, lakini tutafanya interview ambayo ni extended yenyewe, tutaenda deep na kutoa hizi opportunities mbalimbali za Tanzania au za East Africa au Afrika kwa ujumla, lakini na ugaibuni ni zipi watu wanaweza kuzifanyia kazi.
Mm. Yeah. Yeah.
Mungu azidi kubariki sana. Taja akaunti zako zote ya YouTube yako, sijui Instagram na nyinginezo, na jinsi mtu anaweza kukureach wewe.
Yeah. Haya, mimi Instagram Duka Huru. Utaona kuna sura yangu tu nimeweka pale. Na YouTube Duka Huru, TikTok Duka Huru, Twitter Duka Huru, hivyo hivyo Duka Huru.
Hiyo nawakumbusha tu watu wasianze nani, anakuta, yani ana kampuni hiyo hapa afu anajiita Young Killer.
Yeah, hapana.
Alafu business yako inaitwa kitu kingine yenye mabasi.
Yaani
Yeah, kwa hiyo lazima unaona brand unafanya vitu mle pale.
Yeah, Duka Huru inaitwa consistent brand identity.
Yeah.
Ufanane kote. Yeah.
Yeah, kwa kweli nashukuru sana. Tutazungumza mambo mengi zaidi hivi karibuni.
Hamna shaka.
Asante sana.
Asante. Asante.